Sasa bwana na yeye amekamatwa.
Tukisonga mbele ni kwamba chama cha wafanyabiashara wadogo jijini Nairobi kimepinga pendekezo la kuongeza ada ya uagizaji wa mizigo kutoka shilingi milioni 2.5 hadi shilingi milioni 3.2. Kulingana na mwenyekiti wa wafanyabiashara wa katikati mwa jiji la Nairobi kule Gikomba, Benson Mutai, ongezeko hilo litawaongeza tu mzigo wa wafanyabiashara hao wadogo ambao tayari wanakabiliwa na changamoto za gharama ya kufanya biashara. Mutai pia amesema sekta ya biashara ndogo ina mchango mkubwa katika uchumi na ukusanyaji wa mapato ya serikali. Hivyo basi kuna haja ya serikali kuzingatia maslahi ya wafanyabiashara wa viwango vya chini na kuwaweka ama kuweka mazingira rahisi ya kuendesha biashara zao.
Reject the 3.2 proposed increase. The proposed increment represents addition of 700,000 or approximately 28%, which is too significant a burden for small and medium-sized traders. This raises the cost of importing goods and places additional pressure on already constrained working capital.
Tumekataa kuongeza pesa kutoka 2.5 mpaka 3.2 ile Commissioner General wa KRA alituambia baada ya kujadiliana na wao na wakakataa. Wafanyibiashara wenzetu wamesema hawana pesa yenye wanaweza toa kwa mfuko waongeze, na ndio maana tunauliza kukuwe na 2.5 ile tumekuwa tukilipa, tumekuwa very comfortable na tumekuwa tukikubaliana na wao tutalipa. Hata wakati waliongeza kutoka 2 million to 2.5 tukakubali, lakini kwa saa hii vile uchumi iko hatuwezi ongeza pesa sababu hatuna.